Wafalme wa Kwanza 8:27 inaeleza kwamba lakini e Mungu, hii ni Biblia habari njema, maana walifanya makusudi kuleta tafsiri nyingi, nasi tunaingia katika tafsiri mbalimbali. Lakini e Mungu kweli atakaa duniani? Huyu ni Mfalme Sulemani na alikuwa na maarifa sana, na anasema kwamba ikiwa hata mbingu zenyewe wala mbingu za juu sana hazikutoshi. Ina maana Mungu wa Sulemani hapa anasema wazi kwamba, yani kupitia Sulemani anazungumza kwa mapana kwamba yani Mungu anayemwabudu yeye mwenyewe Sulemani, yani hawezi akaenea hata ziwe mbingu za namna gani, hawezi akatosha. Yani ikiwa Yesu alisema hapa katika Mathayo 6:9 kwamba salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, ina maana huyu Mungu wa Suleimani na Mungu wa Yesu ni nani ambaye anaonekana ni mkuu kuliko mwingine? Wa Suleimani, wa Suleimani. Sasa Yesu atapenda kumnyang'anya Suleimani ili aonekane yeye kwamba yuko juu, na ndiyo maana tunasema kwamba huyo hawezi kuwa Kristo wa kweli, maana muumba hawezi akaenea hata mbingu za mbingu. Yaani ikiwa kuna mamiliati ya mbingu, kuna mabilioni ya mbingu, Mungu hawezi akaenea. Na hata kama watu hao wanaojiita kwamba ni mitume manabii wanapowaambia kusanyeni sadaka tumjengee Mungu, wewe hauna haja ya hayo mafundisho, kwa sababu muumba hana haja ya kuenea katika hilo jengo, hana haja ya sadaka, impeleke wapi? Wakati Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho. Kwa hiyo Kristo wa kweli alikuwa ni mtu mweusi, hapana mzungu, hapana hivyo viwakilishi vya sanamu wanavyovichora kwamba alikuwa hivyo, hapana. Maana hata ukiangalia Wakorintho wa kwanza, sikumbuki ni mstari wa ngapi, inasema kwamba hata maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu. Sasa kwa nini wawawekee picha ya Kristo ambaye ana muonekano wa mzungu na akiwa na nywele ndefu, wakati mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu? Kwa hiyo ondoka katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, utapoteza muda bure. Hivyo ndivyo tulivyopenda kudhibitisha utofauti kati ya Kristo wa kweli na huyu Kristo ambaye anajiita kwamba ni Yesu, ambaye ni wa uongo, ambaye ameundwa na wazungu ambao walituingiza kwenye utumwa na wanakuja kumwaminisha kwamba mtu mweusi kwamba huyo ndiye mkombozi wake. Kristo wa kweli hakukuwa Mwarabu, hakukuwa na rangi nyingine tofauti na mweusi, na ndiyo maana mzaliwa wa pili naye kwa kipindi hiki ni mweusi. Kwa hiyo taifa la Mungu ni la watu weusi, wokovu unatoka kwa watu weusi. Asanteni kwa kuweza kutusikiliza. Mwalimu ni mmoja tu, Zulula 100.
Kabla hujamaliza vizuri, kukazia hapo, haya ambayo mnayosikia ndugu zetu wapendwa, sio ya kubahatisha, ni ukweli kwa 100%. Kwa wewe ambaye unapenda kuchunguza zaidi, usisite kuwasha simu yako janja, ukaingia ndani ya YouTube yako ukaandika Imani Mocímboa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Na wewe ambaye umepita darasani na kwenda nchi mbalimbali unajua Kifaransa, usisite kuandika Zulula 100, unampata mwalimu pekee duniani kote. Yesu Kristo ni wa mchongo. Yesu Kristo hajawahi kuwepo. Tunathibitisha kama mnaosikia. Kwa wewe ambao una mashaka ukasema bwana Yesu ni mweusi, Yesu mweusi hajawahi kuwepo. Wote ni wa mchongo tu. Hata kama umedanganywa ukasema ni atakuwa mweusi, sio kweli. Kristo wa kweli yeye ni mweusi kwa rangi yake, sio mzungu wala Mwarabu wala Mchina. Fuatilia haya ili uweze kupenya. Mwalimu ni mmoja tu, Zulula 100.
Tafadhali usisahau kulike, juu ya kile ulichokuwa unakifuatilia. Acha maoni yako kwenye video husika, lakini share ili kuwafikia watu wengi zaidi. Subscribe na uwashe alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.